News update kutoka hapa Global TV Online ni nahodha wa Azam FC Aggrey Morris amefiwa na mkewe usiku wa kuamkia leo Januari 11, 2020 jijini Dar es Salaam, muda mfupi baada ya kumalizika mchezo wa nusu fainali ya Mapinduzi Cup dhidi ya Simba. Aggrey hakuwepo kwenye kikosi cha Azam kilichoenda visiwani Zanzibar na alibaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumuuguza mkewe ambaye alikuwa mjamzito. Timu ya Azam kupitia ukurasa wa Instagram imesema kuwa Azam FC tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mke wa nahodha wetu Aggrey Morris aliyefariki dunia jana jioni wakati akiwa kwenye harakati za kujifungua. Tunatoa salamu zetu za pole kwenda kwa familia ya Morris pamoja na ndugu, jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba huo. Azam FC tunaungana na familia ya marehemu na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na mtazamaji, hivyo ndivyo walivyoandika timu ya Azam na Global TV Online. Tunapotoa pole kwa familia ya Aggrey na tunabaki na neno moja tu, kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Kwa updates mbalimbali endelea kuifuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Felista Masai.